Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai wote mwazima wa afya. Ya, mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini nimekuja tuzungumze kama kawaida yangu. Siku moja nakuja nakaa siku ngapi. Nashukuru wote mlioingia kule kwenye akaunti ya YouTube na mme like, mme comment vya kutosha, asanteni, na mwitikio mkubwa, mme subscribe vya kutosha, asanteni. Wale bado naomba muende, akaunti ni Ibrahim Rahby kule YouTube. Kwa hiyo utapata baadhi ya vitu vingi ninavyovizungumza, lakini asanteni pia wale ambao mmejiunga sana kwenye magrupu yangu ya mazungumzo, asanteni, mmekuwa mnanisapoti kwa kiwango kikubwa sana na enjoy kuwa na nyinyi, na ndio maana nakuwa busy sana kwa ajili ya kuhakikisha niwape kitu ambacho mnakitaka. Asanteni, mko wengi sana sana sana, nashukuru mliojaa kwenye magrupu, na wale ambao bado hamjaingia kwenye magrupu, fanya hivyo uingie, ambapo utakutana na mazungumzo yetu sisi ya kila siku. Mchana tunazungumza saa 8 na usiku saa 4 usiku, kuangazia tu mambo yanayoendelea ulimwenguni yote kwa jumla, current situation, not historia. Tunakupa vitu halisi vinavyoendelea duniani kwa wakati husika. Asanteni kwa hilo. Nimekuja tuzungumze vitu viwili. Kwanza, uamuzi wa Marekani kutoa green light au kuiruhusu sasa Israeli kuvamia Lebanon, yani kushambulia Lebanon. Lakini kuna swali jingine ambalo limekuwepo tangu kuuawa Hassan Nasrallah, kuwa kwa nini viongozi wa upande wa Iran au wanaosapoti vikundi vya Iran, kwa nini wanauawa kirahisi? Kwa nini Israeli inaweza kuua kirahisi sana, hasa viongozi mfano wa Hezbollah waliouawa kule Lebanoni wameuawa kirahisi sana, lakini mpaka sasa hivi bado kuna kitendawili kuwa yuko wapi Ismail Qaani, mkuu wa IRGC ya Iran, yuko wapi? Anatajwa kuwa alihusika kwenye shambulizi la wiki iliyopita ambalo lilikuwa limekusudiwa kumlenga Hashim Safieddine. Lakini yuko wapi Hashim Safieddine mwenyewe? Kwa nini Hezbollah hawajibu? Yuko wapi? Anaweza kuwa ameuawa, kama tuchukue kauli ya Netanyahu aliyoisema jana kuwa mrithi wa Nasrallah ameuawa na atakayerithi tutamuua, na vile tuchukue kipi? Tutazungumza hivi vitu viwili. Kwanza nataka tuanze na hili la kuuawa kwa viongozi. Urahisi wa kuuawa kwa viongozi hasa wa Hezbollah ndani ya Lubnani ndio imeonekana kuwa ni kwepesi zaidi kuuawa kwa hawa viongozi ambao wanatafutwa. Mfano Israel anapofanya mauaji, tumeshuhudia kuwa karibu safu nzima ya Hezbollah ilishushwa na Israel yote, kina Fuad Shukri, kina Ibrahim Aqil, katibu mkuu Hassan Nasrallah, lakini sasa hivi naibu katibu mkuu pia tunayemuona sasa hivi aliyezungumza juzi ni Naim Qasim peke yake. Nini kinatokea kwa Lubnani? Na tangazo la Netanyahu la jana kuwa watu wa Lubnani watoke kwenye maeneo ambayo yapo karibu na Hezbollah lina maana gani? Lubnani, moja ya nchi ya Kiarabu, haina wakazi wengi sana. Lubnani ni watu chini ya milioni 7, si wakazi wengi, na kwa eneo lake yenyewe ni ndogo zaidi ya Israeli. Israeli kidogo inakuwa ni kubwa kwa Lubnani. Sasa ni kieneo kijidogo tu, square kilomita kama 12,000, 13,000. Israeli ni karibu square kilomita 24,000. Kwa hiyo hili ni eneo dogo ambao watu wake ni wachache pia. Lakini Lubnani ni nchi ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa nchi zingine zilizozunguka. Lakini Lubnani ndio nchi pekee ya Kiarabu yenye idadi kubwa ya mchanganyiko wa jamii tofauti na nchi zote. Nataka nikueleze kwa kina kwa nini haya yanatokea ili utaelewa kwa nini haya yanatokea. Lubnani ina asilimia 33 ya raia wa Kristo, lakini ina asilimia 97 ni Waarabu. Yaani asilimia 97 wote ni Waarabu. Asilimia 33 ni Wakristo, asilimia 27 ni Muslim Sunni, asilimia 27 ni Muslim Shia. Kwa hiyo hii ni nchi kuliko nchi zote za Kiarabu, tofauti yake ilivyo, kwa sababu ukichukua kama Misri na karibu asilimia 10 ya Wakristo. Nchi nyingine ilikuwa na Wakristo kiasi ni Syria, na baadhi ya nchi zingine zina idadi ndogo. Kwa hiyo nchi nyingine za Kiarabu zina Muslim majority, yani Muslim inakuwa ni zaidi ya asilimia 90 nchi nyingi. Tofauti ni Lubnani ambapo kuwa mgawanyiko ni mkubwa sana. Lubnani kiasili ilikuwa Syria, niliwahi kuambia hii ni Syria ambayo iligawika tu Faransa alipoamua kugawa huku na huku, Kaikata miaka ya mwisho ya 50 ikawa Lubnani ikatoka peke yake, lakini hii hasa ni Syria. Sasa huu mgawanyiko uliopo ndani ya Lubnani ambao umegawa kidini na kiitikadi umekuwa ni shida kubwa sana ndani ya nchi hii. 1960s, 70s wamepita kwenye vita. Mfano vita ya 70 ilikuwa ni vita ambayo inahusu itikadi za kidini. Ilikuwa ni vita ya kidini, ilikuwa ni civil war, lakini ilihusu masuala ya dini. Wakristo walipigana kwa upande wao wakisaidiwa na washirika wao, Waislamu wakapigana Suni upande wao wakisaidiwa na washirika wao, lakini pia hata Shia walisaidiwa na washirika wao ndani ya humo ya hiyo hiyo vita ya 1970. Kwa hiyo mustakbali wa ile vita, mustakbali wa vita ya Lubnani ulipoenda kuishia, uliishia kwa makubaliano ya kuwa tusitishe vita, lakini tugawanye nchi, tuigawe nchi kwa wote wapate haki. Ikagawiwa ile nchi kuwa rais atatokana na Wakristo Maronite. Amekuwa hivyo rais mara zote wa Lubnani anatokana na madhehebu, anatokana na Wakristo ambao wengi ni Maronite pale. Na rais wa mwisho amekuwa Michel Aoun, japo kuwa na miaka kama miwili hapa hapa rais muda wake umekwisha, lakini hakuna kilichofanyika kwa sababu imeenda kukwama kwenye siasa. Siasa ya Lubnani imekwama, imegota sehemu. Lakini waziri mkuu atokane na Waislamu wa Sunni ambao kutoka kina Rafik Hariri wamekuja mtoto wake Saad Hariri mpaka sasa hivi Najib Mikati yupo. Spika wa bunge atokane na Shia ambaye unamuona Najib Berri wanakuwepo. Sasa hapo ndio mgawanyo wa ile serikali ulivyo. Sasa hapa Hizbullah wanaingia kwenye 27 ile ya spika kuwa wao ni Shia, kwa wanaingia kwenye ile 27. Kuna 27 ya Sunni, kuna 33 ya Wakristo ambao wao si sehemu ya Hizbullah, na hata kuunga mkono wao Hizbullah ni kidogo, licha ya kuwa Hizbullah si tu kuwa ni harakati ya kijeshi, wao ni taasisi pia ambayo inaendesha chama chenyewe. Chama Hizbullah kinashiriki kwenye serikali, kina wabunge, lakini ni taasisi ambayo inaendesha miradi mingi ikiwemo mashule, vyuo, hospitali na vitu vingi, miradi mikubwa ya maji, uwekezaji na vitu kama hivyo. Ni Hizbullah, hiyo ni taasisi. Sasa Hizbullah kabla ya vita yao ya 2006 ilikuwa ikiungwa mkono sana na nchi za Kiarabu. Unajua mwaka 2006 wakati Hizbullah iliweza kumtoa Israel kwenye ardhi, ikamtoa kumrudisha nyuma, ilikuwa supporter kwa Waarabu wote. Yaani Waarabu karibu nchi zote walihisi kama ufahari kuwa na Hizbullah, kwa sababu Hizbullah ilikuwa imebeba malengo ya Waarabu. Tutamrudisha nyuma kutoka kwenye ardhi yetu na tutahakikisha tunaisimamia Palestina. Kwa hiyo iliwin mioyo ya Waarabu Hizbullah wakati, na ndio ilipopandisha ushujaa wa Hassan Nasrallah kuwa moja ya viongozi wenye nguvu sana kwenye nchi za Kiarabu. Nasrallah mpaka anakufa yeye ndio kiongozi mwenye ushawishi mkubwa sana kwenye nchi za Kiarabu. Yaani sauti yake imevuka mipaka. Licha ya kuwa anatoka kwenye nchi ndogo, lakini sauti yake ilikuwa imevuka mpaka iko mbali sana. Kwa hiyo ile ilimnyanyua. 2011 kulipoanza ile inaitwa Arab Spring, ikagonga nchi nyingi za Kiarabu ambao haikuacha salama, pia ikapiga kule Suria au Syria. Nchi za magharibi zikaingia kwenda kusaidia waasi waliokuwa wanapigana na serikali ya Syria ambao wengi walikuwa ni jamii ya Sunni. Kwa hiyo nchi za magharibi zikaingia kwenda kusaidia zikishirikiana na nchi za Gulf, nchi za Kiarabu baadhi ikiwemo Saudi Arabia na wengine, wakaenda kupigana. Hata Uturuki alikuwa upande wa magharibi kwa ajili ya kuiondoa serikali ya Bashar al-Assad. Kilichofanyika, Urusi, Iran na washirika wake wakaenda kuisaidia serikali ya Bashar al-Assad. Kwa hiyo Hizbullah walienda upande wa Iran kusaidia serikali ya Bashar al-Assad, na hapo ndo visasi na Waarabu vilipoanza, hasa nchi za Kisuni na Suni wa ndani ya Lubnani. Kuanzia hapo ikaonekana kuwa Hizbullah walikuwa wamekwenda kusaidia malengo ya Irani kuwa mkubwa Mashariki ya Kati. Kama unavyojua kwa Mashariki ya Kati kuna nchi nne zinatamani kuwa kubwa au zinataka wao wakubwa, yani waweze kuitawala Mashariki ya Kati.
Israeli, Saudi Arabia, Iran pamoja na Uturuki. Hao wote wanaotafuta ukubwa wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo wale wakati ule walimuunga mkono Hizbullah kwa kumtoa Israel, lakini mara hii wanakuja kugundua kuwa Hizbullah anasapoti Iran. Kwa hiyo anatafuta ukubwa wa kuifanya Iran iwe kubwa, sio sisi, wala hana lengo la kusaidia kile ambacho wanakisema, isipokuwa yupo kwa maslahi ya Iran. Wakaanza kumtenga. Ilivyokuja vita ya Yemen na 2013 2015, Saudi Arabia akatafuta washirika wake wa Kisuni, nchi karibu zote za Gulf kasoro Omani haikwenda. Akachukua Sudan au RSF, akaja akachukua hadi kikosi cha Senegal Suni, akaenda nacho kule kupigana na Wahuthi wa Yemen. Hizbullah akatoa kikosi kwa ufadhili wa Irani, akaenda kupigana upande wa pili wa Wahuthi, kupigana dhidi ya Saudi Arabia. Waarabu wakazidi kugawika, sio tu Mashariki ya Kati, ndani pia ya Lubnani ukazidi kugawika. Sasa nje ya pale, Waarabu wakawa wanaiona Hizbullah kama tishio. Ndio maana serikali ya Lubnani ilivyoenda kugota kwenye swala la kiuchumi, Waarabu ambao walikuwa wafadhili wakubwa wakajiweka pembeni kuwa hatutaki kutoa usaidizi wowote. Saudi Arabia ilikuwa ni mfadhili mkubwa wa uchumi wa Lubnani, akakata. Mashirika ya fedha kama IMF yote yamesimamisha fedha. Kwa ndio maana Lubnani ilienda ikakwama, yani ina mkwamo wa kiuchumi toka 2015, 2019, yani mwaka 2019 wamekwama, hawajawahi kuvuka hapo. Kwa hiyo hilo likaendelea. Kwa hiyo baada ya Lubnani kukwama kwenye mkwamo wa kiuchumi, ukaenda ukagota chini, manunguniko ya ndani yakawa makubwa. Wengi wa Lubnani, asilimia kubwa si wanaoiunga mkono Hizbullah. Hizbullah inaungwa mkono na vikundi mfano vya jamii ya Shia na Suni kiasi ambao wanafanya kazi, lakini wanaungwa mkono na ile inaitwa Amal Movement ambao wanashiriki kwenye serikali, ni wa Shia. Kwa hiyo ukichukua kwa asilimia nilizokupa utaona kuwa juu ya asilimia 60 au 55 ya raia wa ndani wa Lubnani hawakubaliani na Hizbullah, lakini Hizbullah ni full power ndani ya nchi, kuwa huwezi kunyanyua mdomo wako, huwezi kuwa waziri mkuu licha ya kuwa utakuwa Suni kama Hizbullah hawakutaki. Huwezi kuwa rais licha ya kuwa utakuwa ni Mkristo kama Hizbullah hawakutaki, huwezi kuwa. Kwa hiyo ndani ya nchi, kwa sababu wao ni wamiliki wa silaha na kila kitu, wana ile kuogopwa. Kwa hiyo hata wale wanaowapinga ni kimya kimya. Kwa hiyo mkwamo wa nchi umeenda kukwama, kila mtu akiambiwa sababu anaambiwa kwa sababu serikali yenu inashirikiana na Hizbullah haiwezi kupata msaada. Kwa hiyo malalamiko ya ndani ya hali ngumu, maisha na uchumi na kila kitu, kwa raia wa kawaida wanaona kuwa shida ni Hizbullah, sio shida wengine, kwa sababu sisi tumeungana na hawa. Lakini serikali ya Lubnani kuwa inafahamu kuwa kuamua kuwaondoa Hizbullah, kuwa wapokonywe labda silaha au waende kwenye kifungu ambacho kilimaliza vita mwaka 2006 ambacho ni kifungu namba 1701 ambacho kilitaka Hizbullah wapokonywe silaha, kitu ambacho Nasrallah alishagoma kabisa, akasema vyote nitafanya, sio hiki. Akakumbusha kuwa Iraq ya ilifanya hivyo ya Saddam Hussein. Walimfanya nini? Walienda kumkamata kama panzi. Kwa hiyo kupokonya silaha ni mtego. Na serikali ya Lubnani inaona kuwa kupokonya silaha Hizbullah tutarudisha Israel kuja kututawala tena, kwa sababu wanaamini kabisa kutokuwepo kwa Israel kwenye ardhi ya Lubnani ni kwa sababu tu kuna Hizbullah wapo na silaha na ni wakorofi na wamepigana nao vita mbili kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo wanalihisi linaweza kuwa hivyo. Sasa manunguniko ya ndani ya Lubnani ni sababu kubwa ya viongozi wao au watu wao kupatikana kirahisi, kwa sababu jamii kubwa haishirikiani na Hizbullah ndani ya Lubnani, inashirikiana kivyao, wamekuwa against them, lakini kwa sababu ni watu ambao tunawahofia, wana nguvu na kila kitu, hatuwagusi lolote. Sasa ukichukua idadi ya watu wanavyokutana, yani idadi kubwa ya watu waliopo ndani ya Lubnani, utagundua kuwa Lubnani ndio nchi pekee ya Kiarabu ambao ni rahisi sana kwa mtu wa nje kuingia na kukaa na kutimiza malengo yake, kwa sababu ina jamii kubwa iliyogawika, sio jamii ambayo ya asili ya watu mmoja. Ukienda Irani, rahisi sana kwa kugundua kwa wewe sio mwenzetu, ni rahisi sana kwa Irani watakugundua, licha ya kuwa kuna mamluki wanapachikwa, lakini pia ni rahisi kwa kugundua wewe sio mwenzetu. Ukiwa Saudi Arabia ni rahisi sana kwa kugundua, kwa sababu wewe huendani na maadili yetu, hatukuoni kwetu nini. Lakini kwa Lubnani ni vigumu, kwa sababu ni nchi ambayo yenye migawanyiko mikubwa ya kiitikadi, kiimani na yale mazoea ya kawaida. Sasa hiyo point Israeli wameitumia vizuri kuhakikisha kuwa watawatumia mamluki wa ndani kuvujisha taarifa Za kuhusu Hizbullah popote walipo. Hizbullah walipo popote, sisi tutajua taarifa zao. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea, kuwa hata kama mfano Hizbullah hawatumii simu za mkononi hizi smart na nini, kwa sababu Israel atazitrack na vitu kama hivyo, lakini kupitia watu mawakala wa hapa na hapa, Israel anatumia hiyo nafasi vizuri sana kuwa fulani yuko wapi, tutampata wapi, kwa sababu watumishi wa Hizbullah wanafahamika, askari wa Hizbullah wanafahamika, viongozi wanafahamika kwa raia wa ndani. Kwa hiyo hata kama hatumii mawasiliano, nitapitia kwa watu na nitampata. Kwa hiyo imekuwa ni njia nyepesi sana kutokana na jiografia ya Lubnan kupatikana kwa viongozi wa Hizbullah, na kile kitu ambacho kuwa cha kutokukubalika, kile cha raia wa ndani kuto kuiunga mkono Hizbullah kwa kiwango kikubwa, imekuwa ni rahisi sana kwa Israeli, Marekani na watu wengine kuitumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuwapata hawa viongozi wa Hizbullah kirahisi na kuwaua popote wanapokuwa. Na ndio maana unaona kuwa kuna wakati wanahisi labda kuna usaliti wa ndani, lakini hilo inawezekana kuwa usaliti wao wa ndani ukawa haupo, lakini kwa sababu kwa raia ambao wanawaongoza kwenye nchi yao kuwa ni raia wasioridhika na wao kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kuna mambo mengi yanayoendelea chini ya hapo. Kuna watu hawaridhiki kifo cha Rafik Hariri. Rafik Hariri waziri mkuu, aliuawa mwaka 2005 Beirut kwa shambulizi. Mpaka leo maoni yamegawika. Kuna wanaosema Hizbullah walihusika, kuna wanaosema Israel alihusika kwenye kifo cha Rafik Hariri, lakini mpaka leo imebaki kuwa haijulikani. Mlipuko wa mwaka 2020 kwenye poti ya Beirut, kama nakumbuka, watu zaidi ya 200 walikufa, mlipuko mkubwa kabisa ule wa vilipuko. Mpaka leo washtakiwa hawajawahi kupelekwa mahakamani mpaka leo, kwa sababu Hizbullah imekuwa ikipinga baadhi ya majaji kusimamia hiyo kesi, kwa sababu hiyo kesi pia inawahusu baadhi ya maafisa ambao wanahusika na Hizbullah, imekuwa ikipinga. Sasa ndani, maoni ya ndani yanaonyesha kuwa kiasi kikubwa cha raia wa ndani wanaona kama Hizbullah inatusababishia matatizo ambao pia hawana nasaba na Hizbullah. Sasa unapokuja lile tangazo la Netanyahu kuwa raia mjiweke mbali na Hizbullah, linamaanisha nini? Linamaanisha kuleta upinzani wa ndani. Nitakwambia mfano. Mfano, unaona hivi sasa kuna mashambulizi makubwa sana yanafanyika Beirut, na watu wanajiuliza mbona mashambulizi yanakuwa Beirut? Kiuhalisia Israeli inapumbaza watu Beirut. Beirut hakuna Hizbullah. Beirut kilichopo cha Hizbullah ni taasisi, shule, hospitali, watumishi na vitu kama hivyo. Sasa ndani ya Israeli watumishi wote wanahesabika ni magaidi. Kuwa kama unafanya kazi na Hizbullah wewe ni gaidi, iwe hospitali, iwe nesi, iwe daktari, iwe nini, ndio wanaolengwa. Kwa hiyo ile mitaa kama ya Dahia ni wafanyakazi wengi wa Hizbullah ambao sio wa kijeshi. Asili ya kijeshi wako Sidon kule na Bekaa kusini mwa nchi ya Lubnani, ndio kambi kubwa za Hizbullah ziko kule. Israel kule amepeka ground invasion kidogo, lakini ndege zote zinazunguka Beirut. Unajua kwa nini zinazunguka Beirut? Ndio mji wenye watu wengi, na huu mji ndio unatakiwa uanzishe uasi. Kinachotafutwa ndani ya Israel ni kuleta uasi wa ndani, yani watu wa ndani wa Lubnani walipuke dhidi ya Hizbullah. Watakaoweza kupambana nao wapewe silaha, wapambane nao dhidi, ili wawe wametimiza lengo lao. Yani kinachofanywa na Israel ni kile Israel alikifanya dhidi ya Hamas to PLO to Fatah wakati wa mkataba wa Oslo wa 1993. Hamas walipinga ule mkataba pamoja na PIJ, Palestina Islamic Jihad, walipinga. Kilichotokea nini? Israeli ilikwenda kuwafadhili Hamas na Palestina Islamic Jihad kwa pingeni hili swala, haiwezekani kuwa na makubaliano ya kuanzisha nchi na Israel. Ilifadhili kwa fedha, ilifadhili kila kitu. Lengo lilikuwa nini? Hamas hawakuwa na nguvu. Waliokuwa na nguvu walikuwa ni PLO. Ili wagombane wao kwa wao wadhoofike, alafu sisi tutimize malengo yetu. Kwa kinachofanyika hivi sasa kwa Israel kuona anafanya mashambulizi mengi ndani ya Lubnani, lengo ni moja, kuleta taharuki ya ndani na kuleta uasi wa ndani na kuwachonganisha raia wa Lubnani, kuwa wapo wataotetea Hizbullah ionekane kama iko sawa, alafu wao watasema hapana, hawa ndio wanatuchonganisha. Kwa hiyo kutatokea mtafaruku baina yao na itakuwa rahisi kwa sababu mmeshagombana nyinyi, sisi tutapata taarifa zenu vizuri sana na tutawadhibiti kupitia hilo. Kwa hiyo kinachofanyika ni hicho kwa hivi sasa. Nilitaka kuzungumza kuhusu ila Marekani na kutoa green light, naomba nitalizungumza kwenye mazungumzo mengine. Haya yanatosha. Usisahau kusubscribe kwenye haya mazungumzo, ukimaliza hapo fanya subscribe, halafu tuendelee na mengine. Asanteni.